Serikali ya Ujerumani imetangaza rasmi nia yake ya kuwa daraja la kidiplomasia kati ya Marekani na Iran ili kupata suluhu ya kudumu kuhusu mpango wa nyuklia na makombora ya masafa marefu ya Tehran. Akizungumza pembezoni mwa mkutano na mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Asia ya Kati, mwanadiplomasia mwandamizi wa Ujerumani Johann Wadephul amebainisha kuwa nchi yake inaona umuhimu wa dharura wa kutatua masuala hayo kwa njia ya mazungumzo. Wadephul amesisitiza kuwa mradi wa Iran wa kutengeneza makombora ya balistiki si tishio kwa Israel pekee, bali pia kwa usalama wa bara la Ulaya. Licha ya jitihada hizo za kidiplomasia, Ujerumani imekuwa nchi ya kwanza barani Ulaya kuchukua msimamo mkali dhidi ya utawala wa Tehran kufuatia mauaji ya waandamanaji nchini Iran yaliyotokea hivi karibuni. Hali hii inaweka Ujerumani katika nafasi ngumu ya kuhimiza mazungumzo, kutaka Marekani na Iran zirudi kwenye meza ya mazungumzo ya nyuklia, kushinikiza Iran iheshimu haki za binadamu na kusitisha nguvu dhidi ya raia wake. Ujerumani inaamini kuwa bila kudhibiti mpango wa makombora ya balistiki ya Iran, makubaliano yoyote ya nyuklia pekee hayatatosha kuleta utulivu wa kudumu Mashariki ya Kati na Ulaya. Matamshi haya yanaendana na masharti yaliyowekwa na Rais wa Marekani Donald Trump, ambaye amekuwa akishikilia kuwa makombora lazima yawe sehemu ya makubaliano yoyote mapya.